Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Naitwa Abu Twalib Rajab Makame, Twalib TZ ndio jina langu pia, na hii ni OSTV Tanzania. Leo tuko Dodoma kwenye maonesho ya Dodoma Wine Festival na tumekuja hapa kwa ajili moja tu ya kuweza kufahamu mengi kuhusiana na zao hili la zabibu ambalo linapelekea tuweze kuupata mvinyo pia, lakini unafahamu kwamba mengi yapo na zabibu imekuwa ni moja kati ya zao kubwa na zao la kitalii ambalo pia linaitangaza Dodoma kwa namna moja au nyingine. So unaweza ukaona kwamba kuna faida kubwa sana ndani ya zao la zabibu, hasa unapohitaja zabibu na Dodoma unaona kabisa ni pacha au vipi? So tutapita kwenye mabanda mbalimbali kuweza kufahamu wamekuja kutuonyesha kitu gani kuhusiana na bidhaa ambazo wanazo kuhusiana na masuala ya mvinyo na zabibu kwa ujumla, alafu itakuwa ni sawa. So cha msingi unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kuangalia OSTV Tanzania mpaka pale ambako tutakuwa tunamaliza. Mimi ni Twalib, nyuma ya kamera ni Dante, lakini usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini. Huwezi kuzungumza kuhusiana na zao la zabibu bila kuzungumza yule ambaye ndiye ambaye anasababisha ule mmea wa zabibu uweze kukua. Pembeni yangu hapa naona kuna miche mingi na imependeza, ni mizuri sana. Hii ndiyo mizabibu bana. Kama ulikuwa huwezi kuifahamu, angalia the way ilivyo, lakini tutaelezwa mengi kwamba kwa nini imekaa hapa. Pengine tuitarajie imekaa kwenye maudongo makubwa, mandoo makubwa makubwa namna hii, kwa nini imewekwa katika hali hii? Lakini pia kuna vibao kwa mfano kama hiki kimeandikwa Chenin. Sasa haya itakuwa labda ni maeneo au ni aina za zabibu zenyewe, tutakuja kuambiwa hapa na tutafahamu kwamba imekuwaje mpaka mambo yamekuwa hivi. Kumbuka hii ni OSTV Tanzania, mimi ni Twalib TZ na tuko na mkulima mwanadada
Aha, kabisa.
mwanadada ambaye ameamua yeye kujikita katika haya. Tuanze kwanza, wewe ni nani na historia yako kwa ufupi kabla ya kuanza kuzungumza sasa masuala ya zabibu.
Okay, sawa. Mimi naitwa Jacqueline Mushi, ni meneja mauzo na masoko wa shamba ambalo linaitwa Evas Farm. Sisi ni wakulima ambao tuna ekari 30 ambazo tunalima aina tatu za zabibu.
Ndio.
Tunalima hapo, hayo majina uliyosema hapo ni aina za zabibu. Kwa hiyo tunalima Makutupora Red kwa ajili ya mvinyo mwekundu, tunalima Chenin kwa ajili ya mvinyo mweupe na tunalima Alfonso kwa ajili ya kula.
Ndio. Ndio.
Hizi tunaziita table grapes, ni specially kwa ajili ya kula.
Kwa hiyo kuna zabibu ambazo ni kwa ajili ya kula, hazitengenezwi mvinyo hizo.
Yani jina lake table meaning from farm to table, yani table straight mezani kwa ajili ya kula.
Yes, yeah, kabisa.
Na kuna utofauti wake, hata ukiangalia majani haya ni madogo na yale ya table ni makubwa kidogo.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo haya ni specially kwa ajili ya kula. Kwa hiyo zinakuwa hata ukuaji wake ni tofauti na ladha yake inakuwa ni tamu zaidi, zinakuwa na kiwango kikubwa cha sukari kuliko hivyo.
Aha. Sawa. Labda tukianza kuzungumza, naona kuna umekuja pia unaweza ukazungumza naye.
Karibu.
Haya, hii ndo maonesho bwana, wanakuja watu kuweza kuangalia mambo mbalimbali hapa, lakini tunaendelea pia na mazungumzo yetu hapa. Labda sasa tuanze kuzungumza, ulianza vipi kujikita na kilimo hiki cha zabibu? Fursa gani ambayo uliiona ya kilimo cha zabibu ukasema mimi naingia kama mwanadada wa Kitanzania?
Sasa basi, mimi sichukue nani zote credit zote za kwamba nilijikita, hapana. Shamba hili lilianzishwa na marehemu mama yetu ambaye amefariki mwakani wa mwezi huu na akaachia, asante tushapoa, akaachia dada wawili ambao ni ndugu zangu.
Pole sana. Ndio.
Kwa hiyo wao baada ya kuingia, mimi ni mtoto wa mama mdogo. Kwa hiyo mimi na mimi nikaituka shamba hili likaweza kunipa, ikatokea fursa ya ajira kwa ajili ya kuwa marketing na sales.
Ndio.
Nikaidakia fursa. Na vivyo nilikuwa kila siku nilikuwa nasema bwana, kwenye mali utaipata shambani. Kwa hiyo tukasema hii ndio nafasi yangu ya kuingia, kwa sababu mama alikuwa anafanya kilimo cha zabibu ndio, lakini sisi tumeingia kama damu changa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mengi ambayo tungependa kujaribu, yani tulisema smart farming. Kwa hiyo tungependa kulima kidigitali zaidi, kukiendeleza.
Kabisa.
Tunafikaje nafasi nyingine? Tunafikaje mbele zaidi? Tunakiendeleza vipi hichi kilimo? Pale mama alipoachia ndo safari ilipoishia. Sasa tunachukuaje kutoka safari ya mama na kuipeleka safari nyingine?
Ndio.
Na kama unavyoona sisi tumejiweka katikati ya, kuna ndugu zetu wako pembeni.
Yeah.
Tumejiweka hapa kwa mahususi kwa sababu kilimo cha zabibu, kwanza zabibu ametangaza ndo zao la kimkakati.
Kabisa.
Ehe.
Kabisa.
Sasa mikakati hiyo ni ipi? Mingineyo ni fursa ya kuwa kivutio, fursa ya utalii.
Kabisa.
Kwa hiyo tuko kwenye sehemu ya kuweza kujenga kwamba zao la zabibu lisiwe tu liishie kwamba shambani, tunaingiza utalii, tunaingiza utalii wa mashamba ya zabibu, na ndio fursa hiyo ambayo tumekuja kuonyesha watu hapa kwamba kuna vingi kwenye zabibu.
Ndio. Kabisa.
Sawa, ni zao, tunapata mvinyo, tunaenjoy. Hapa katikati tunafanya nini?
Kuna nini?
Yes. Je, ni zabibu, kuna zabibu za aina gani? Watu wanajua tu zabibu. Kuna mtu jana ameniambia, dada, mimi nakulaga zabibu nasikia tu zinatembezwa.
Yes.
Zile nikamwambia zile ni za mvinyo. Zabibu za kula ni tofauti, ambazo sisi tumezoea zinatoka nchi za nje, zinaletwa ziko kwenye masupermarket, lakini sisi tunalima na sikuongopee mtu, tunalima tamu kuliko zile.
Yes. Yes.
Yaani nyumbani, vya nyumbani ni vitamu.
Kabisa.
Sasa na ukiacha hivyo, Tanzania katika nchi zote zinazolima zao la zabibu, Tanzania tu tuna misimu hii miwili ambako kipindi cha mwezi wa kwanza wa pili, alafu tutakuja tena msimu wa pili mwezi wa 7 wa 8 huko tunavuna zabibu.
Kabisa.
Sasa kwa nini tusikamate fursa? Yaani wewe kwa nini unakataa yani?
Asante kwa kutazama OSTV.